Tumebakiwa na sekunde kadhaa tangia dakika mpira uanze.
Ndio.
Sawa, kwa game hii unavyoangalia Ghana na Kenya, nani mshindi?
Nilisema hapo awali, nimesema mechi ni ngumu ndio, ila kwa sasa Kenya ama ukiangalia wana Ghana kwa kidogo tu kwa madoido ya mechi hapa na pale, ukiangalia mwana Ghana amekula akashiba.
Madoido. Unaangalia namba 3.
Ni kama kwa vile kwa umbali
Unaangalia namba 3 kwenye mpira mguuni.
ni kwa kweli tunafikiria ni kama tunacheza mpira wa raga, lakini si raga. Huu ni mpira wa miguu jamani.
Haya bwana, unajua ukiongea
Lakini tunasema usimwangalie hivi ukafikiria yeye atakuweza. Huyo mwenyewe mbabe huyo, pale wakipatana pale nyuma kwa ile safu ya ulinzi, wewe utatoka.
yule alivyo mwili wake, namwangalia mwili wake yule, alafu najiangalia mimi mwenyewe, akinipiga kikumbo yule naweza nikabilingita mara 9.
Na upande mwingine ukiangalia Wakenya bado ni kama chakula bado hapa hawajakula, ni kama Ghana wanakula sana.
Kwa hiyo tunaangalia sawa, tuangalia wa Kenya katika kukimbia, wa Kenya fresh, katika kukimbia wa Ghana sio fresh.
Ndio. Lakini usiangalie pale wewe unaojua mchezo wa raga, wale watu wamekula wakashiba, lakini wakitoka wanatoka.
Laga 7, laga 11.
Sema saba. Kila upande.
Hii ni laga ya watu 11 11, wa make it 22. Sawa, mpira unaendelea. Naona kipa yenu mna Mkenya kabisa. Ameamua kusuka nywele.
Mkenya huyo, Mkenya.
Amesuka nywele kabisa. Msusi alikuwa nani?
Wewe usiangalie rangi, usiangalie sura, usiangalie.
Msusi alikuwa nani? Msusi alikuwa
Sisi wa Kenya ni Kenya. Hata hapa namuona namba 18 wa Ghana, pale ametokea kule Accra, ametokea Accra Ghana.
Nasubiri ageuke.
Kwa sekunde tu chache iliyo mbele, referee anainua mkono anasema anataka kuanzisha mechi moja kwa moja.
Popo.
Ameangalia pande zote mbili, kainua mkono akasema wote wapo tayari, akapuliza kipenga anasema twende kazi.
Okay, sawa. Ghana wameanzisha na mpira, wamepata wanaita coin toss, imeenda Ghana.
Hatari, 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 hatari.
Okay, sawa. Wa Kenya
Acha nilete vita.
Ken kuletea kwanza.
nyewe endeleeni.
Aha. Wanasema ndio kwanza ukoko umealika maua. Na kwa vile wanasema chelewa chelewa utampata mwana sio. Kama hujafika Croydon mpaka sasa sijui uko wapi. Anapiga pale 1 2 3, wa Kenya wanaenda kutafuta bao la kwanza la mapema, ila wanakataa kata kata. Mwana Ghana anaangalia wapi apige pale. Yule namba 9 amesema mpira umekuwa mwingi umetoka nje. Ehe. Anakuwa mpira, wanapata kona. Wanapata kona pale ya mapema mwana Kenya. Wamekuvalia jezi nyekundu yenye michirizi ya meupe pale. Anapiga na kata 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 nambari ya pili mgongoni. Huyo ni mwana Ghana. Wanakuambia aha, akuwa but that's Ghana. Ubuntu. Anakuja pale namba 5 mgongoni, huyo ni Mkenya, anaenda pale kutafuta bao la mapema pengine ya kuwaika mchezoni wa Kenya. Anakuja namba 16 mgongoni, anapiga wapi pembezoni pale mbele, anakataa. Anaangalia piga wapi tena namba 16. Kwa anakataa kata kata wa Ghana, lakini wamemakinika zaidi. Mkenya anasema chanzo changu hichi, anasema chakula changu hichi lazima niendeze. Anapiga kichwa, mguu unaitika, anapiga 1 2 3, ako wapi? Amekataa. Kwambia utamu ndio utamu umeanza. Ukoko ndo unalika maua. Hapa ndipo kama hujafika sijui utahadithiwa. Kama hujafika hapa sijui nani atakuhadithia. Pengine utakuwa no. Yeah. Haya. Haya. Where are those guys? Are you guys doing it?
Anatusikia yule pale.
Is it still on?
Come on, man.
Is it on?
Iko sawa, it's on.
Iko poa, unaona?
It's very good. Very good.
All right.
The cameraman is happy.
I'm happy to do what?
He says, where was this lady? This lady, where has she been? He's been struggling looking for someone to help.
Nyekundu.
You know.
Huh.
Wewe mnaweza?
Yes, Stacy mkali sana huyu. Mtangazaji machachari sana huyu.
Wewe hebu kila sana.
Ni Stacy, Queen of Sports. Anaitwa Stacy, Queen of Sports. Ukienda pale Facebook page, si Stacy Queen of Sports, si ndio?
Kwa page. Ndiyo jamani.
Ukienda pale una follow kabisa. Ukimfollow utakuwa unaona kila kitu kuhusu michezo ya African Cup of Nations.
Ah, kabisa.
Kuna ma actions mazuri mazuri pale anakuwa na rekodi. Anaitwa ni Stacy na mimi naitwa Felix, tuko pamoja kwenye mchezo huu. Ni Ghana na nani na Kenya. Ghana 0 Kenya 0. Mchezo ndo unaanza. Tuko pamoja. Kwako Stacy.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Okay, sawa kama hivyo. Oh, jamaa anacheza na mpira wa kifua. Hatari magoleni, mchezaji wa Simba. Haya bwana, Kenya wanaendelea pale. Kenya wanaonekana wako lighter kidogo. Anacheza namba 5 pale, mpira mrefu pale, kipa Kenya na Ghana anazuia, jamaa anachoma kwa mbele pale. Okay. Dakika 5 Mabo.
Mwambopo sio?
I think Charles Albert.
Babake anaitwa nani? Albert. Albert Mwambopo mtoto wake yuko.
Divine.
Anachezea Kenya.
I was commentating. Did you hear it?
Ah, mimi sijaona, sijajua hiyo, sijajua.
Where what? Yeah? Where what? I was doing commentary. Did you hear it? How was it? I didn't hear it well.
Kwa
That's what I was asking you. I'm doing it now. Really? Yeah. I was trying to this.
Kenya hivi ni free kick au kona? Nice, Kenya wanajipatia kona yao ya kwanza.
But he's not
Nikupe kona?
Kenya wanajipatia kona ya kwanza. Dada anajaribu kwenda live pale. Ah, wachezaji wa Kenya pale namuona Mwajuma anaipiga kona ndefu pale. Oya, Kenya. Kenya pale mpira, kipa na udaka pale, lakini tena inakuwa kona nyingine.
Unatoka nje.
Mpira unakuwa unatoka nje. Kona ya pili inapigwa. Kona ya pili inapigwa. Naona kama mchezaji wa Kenya apigi kona ndefu, anapiga kona fupi. Namba 11 wa Kenya anapiga vizuri pale. Namba 7 anazuia. Hii ball position inaonekana ni kona ndefu. Kai! Kenya alijipatia goli pale. Kipa anasema sio vizuri.
Me, because I want to comment.
Ilikuwa nusu kidogo Kenya wapate goli la pili.
Umeona aje hapa Mkenya?
Nguvu ya Kenya inaonekana iko vizuri sana, nguvu ya Kenya visoda.
Sorry boys. Tanzania kwa Kenya.
Tunabidi tukutane Tanzania na Kenya.
Haya.
Na few years ago, unajua nikirudi zamani sana, za zamani kabla hii Africa Community haijakuwa kubwa sana, tulikuwa tunakutana Kenya na Tanzania.
Haya, wacha nikupe hiyo ya katikati, nikupe dakika 3. Au ende na zako mbili, mambo inakuwa sawa.
Haya bwana, naona mzee vipi mpira?
Muulize huyo. Eti unajua orodha ya timu ya Kenya? Wachezaji wanaocheza hapo unawajua?
Siwajui.
Kenya pale anapata free kick. Kenya inaonekana ina moto zaidi kidogo. Mpira unapigwa mrefu pale, kipa na uzuia kwa mkono.
Tanzania anacheza humo?
Sijui.
Jue.
Nenda kule ndani kaangalia list ya wachezaji.
Labda basi.
Timu ya Kenya inaonekana imezidi katika ball position.
Nilikwambia hapa Kenya chomo hii. Nilikwambia hapa chuma cha moto.
Chuma cha moto cha Kenya. Mchezaji namba 5 mgongoni pale, jamaa anacheza vizuri, anatafuta mpira kwa kati, anapiga mrefu pale.
Alambe, alambe!
Kenya anakosa pale. Oh bwana.
Bench penalty.
Unajua hii Kenya bwana, sikudanganye, jinsi ninavyoona wakicheza vizuri 3-0.
Nani tatu?
8-3. 8-3.
Kenya wakicheza vizuri 3-0, unamaanisha nini?
Kona ya ngapi unajua hiyo? Kona ya 4 sasa.
Kwa mwana Kenya?
Wakenya wanapata kona ya 3 tangia mpira uanze. Haya, mpira unapigwa vizuri pale, mchezaji namba 5 anaonyosha pale, anazuia pale. Huyo Kenya namba ananyosha, inakuwa amekosa kidogo.
Piga juu, mpiga mtamba panya pale unatoka nje.
Haya, mimi sina mengi na kuachia mdada wa Mombasa huyo.
Mombasa imetoka wapi tena? Wamesema utaanza kupigwa kutoka pale nyuma, manake ulikuwa mwingi ukatoka nje. Wanaanza pale nyuma, ni mwana Ghana anapiga pale juu, moja refu mbili tatu, kichwa kinaita, anakimbia mwana Kenya kutafuta bao, lakini amewekewa mwili, ameambiwa enda chini na amekubali, ila mwamuzi yule amesema amechezewa visivyo, upigwa kuelekeza lango la Ghana.
Ni dakika yale dakika ya kwanza kwanza ndio tunasema dakika zimekatika ngapi hizi? Ni 10 hapo tukipiga vizuri. Tunasema tukimwangalia mwana Kenya amemlemea sana mwana Ghana. Sijui hapa kutakuwa vipi. Anarudi nyuma, anagusa ule ile ngozi ambayo iliyobanwa vizuri kutoka na ngozi ya ng'ombe, ikapulizwa ikapakwa, kuonekana kuwa iwe ngoma ya kupigwa na miguu. Anainua pale juu refu, anapiga wapi, anatoka nje. Ni moja kwa moja kutoka hapa uwanjani Croydon. Nikikuletea maji safi, mechi safi, mimi wako Stacy. Kipenda sana niite malkia wa michezo ama Queen of Sports. Hapa ni Kenya akicheza na mwana Ghana, na wakati huu ni kuangalia kuona mambo yako vipi. Moja kwa moja katikati ya uwanja anakataa pale Ghana. Kenya namba 8 mgongoni anakataa. Wanaenda sasa Kenya kutafuta bao. Namba 20 mgongoni anakuja namba 7, wanakataa kata kata. Mwana Ghana anasema hapa nyuma hapa piti. Anasema hapa upiti, mimi nipo, kazi yangu ni kuhakikisha hujapita hapa. Leo ndo leo, asemaye kesho Mongo. Wanasema siku ya nyani kufa miti yote basi huteleza. Sijui leo inamtelezea nani, inamtelezea Mkenya ama itamtelezea mwana Ghana? Aha. Asante sana. Hizi ni mechi za ama ukipenda sana, hili ni kombe limeandaliwa na AFCON, tukisema pale South Australia, Africa Cup of Nations. Anakuja namba 16 kumgaguia namba 11. Anapiga wapi pale? Anapiga pale mbele namba 7 mgongoni. Ukisema namba 7 maybe utasema huyo ndio Cristiano Ronaldo wa hapa. Akiangalia ni wapi namba 5 anakwenda chini. Referee anasema nini? Mchezo visivyo cheza kuelekeza lango la Ghana. 1 2 3, namba 4 mgongoni anaangalia pige wapi? Anainua juu, inapiga mtambaa panya, unatoka nje, unasema sasa hiyo itakuwa ni goal kick. Oh. Aha. Nimechoka. Oh, go for me. Take it there. It doesn't go for there. Asante. Cameraman wangu ananiambia yupo sambamba tena kwa sana. Mashabiki wamejaa, uwanja umejaa, umefurika furifuri. Asante sana. Wadhamini wetu wote wa hili kombe la AFCON South Australia, tunawashukuru sana.
Sana pale.
Apiga wapi? Kataa. Kosa kumakinika. Unatoka huo. Aha.
Vipi Kenya hawajapata goli?
Bado Kenya hamna goli.
Nilienda kuchimba dawa nikasema watapata goli.
Wewe ni kama ndio umeshikilia wa Kenya hawajafunga.
Mimi nataka Kenya wafungwe, watani wangu.
Tunataka utoke sasa, usianze kusema hivyo.
Wakenya watani wangu.
Wajadi. Ni watani wajadi wa Kenya wa Tanzania.
Haya bwana. Ball position. Ball position inaonekana kwamba upande ni wa Kenya.
Kenya tunaenda.
Anatafuta na pale.
Anaenda wapi?
Kenya tunapata goli la kwanza pale.
Anapiga pale, anapiga 1 2 3, amewekewa, ameambiwa hamna.
Refa anasema endelea mbele, endelea mbele.
Refa amekataa katakata, amesema hiyo ilikuwa rahisi, na wanapata namba 16. Anaenda wapi? Ghana wanakataa. Anapiga anawaambia wapi? Anasema mimi nimetokea pale Accra Ghana, ninakataa. Pale nyuma anapitia wapi?
Ruto.
Anakuja pale kifua, anakuja mguu, amekula akashiba, amekuachia, amesema yeye ni mwenye miraba mine. Anapiga pale mbele, anakuja, anampiga akiangalia wapi?
Mashujaa wamepata goli la kwanza. Kenya 1.
Kenya wanapiga goli la kwanza.
Kwa sasa uwanja unasimama, Wakenya wanasimama, Wagana wanaketi chini taratibu. Kenya 1, Ghana 0.
Kabisa.
Ndio mwanzo sasa, mnaambiwa msafiri ni aliye bandarini, lakini leo sasa hapa wasafiri wameanza kazi.
Kabisa kabisa.
Haya, alala.
Boti imetia nanga.
Hapa unaambiwa safari ndio imeanza. Croydon, ukipenda uwanjani wa Croydon. Sijui kama hujafika hapo, unataka nani akuhadithie?
Hapa wazazi wapo, watu wamefurika furifuri takriban nasema ni elfu kadhaa, na hapo sijahesabu wa mama wajawazito, manake sitajua watawazaa watoto wangapi.
Kimbia bwana, kimbia na mpira.
Anaingia kwenye box.
Haya, wanakimbia pale, kataa, hamna penalty. Ameambiwa nini?
Kwa nini asipige shoot?
Anapiga pale, anamwambia vipi? Inakuwa hiyo ni goal kick. Sijui yapo ni yepi. Ukiangalia hii mechi chinzi Kenya inacheza na chinzi Ghana wanacheza, sijui pengine ukiangalia kuna matumaini ya mwana Ghana kukomboa na kurudi mchezoni.
Hatujui, na ina maana mpira mambo yanaweza kabadilika. Hujui, tunaenda pale, ingia pale. Goli la pili la Kenya.
Anakwenda pale mwana Kenya anakwambia yeye ndo yeye hapa.
Ameingiza kabisa mtoto kutoka Kisumu pale.
Naona
Yule katokea Kisumu yule.
yule mtoto ametoka Kisumu, anakwambia usiangalie rangi, angalia jina langu limeandikwaje nyuma.
Kisumu bana, yule jamaa namjua. Yule jamaa namjua.
Kenya soma level.
Usiangalie sura.
Kenya 2, Ghana 0.
Bwana, leo kunaonekana magoli mengi leo.
Yanaweza ikawa mengi.
Tukianza mimi nilikwambia, tukianza hapa nilikwambia
Ndio, unajua.
Magoli mengi.
Kenya, ukiangalia hapa Kenya mbona haya mazoea.
Ila Ghana wanaweza wakarudi, wanaweza wakafanya comeback.
Ghana wameshiba.
Wanaweza wakafanya comeback nzuri sana.
Ghana wameshiba.
Jana nilishuhudia comeback moja ya kabambi kabisa. Comeback ya South Africa na Rwanda.
Bwana, ilikuwaje?
Wamewapiga magoli 2-0.
Alafu
Wanatoka nyuma wanapiga matatu na mechi inaisha. Ilikuwa ni super comeback. Mchezo mzuri sana.
haya bwana. Wakenya wameamua leo, wanasema kwamba tulali leo, tuna majungu. Hii itakuwa nzuri sana. Naomba au sijui itakuwaje baadaye, ila ndo kama ifuatavyo.
Mchezo unabadilika tu. Labda wakienda mapumziko, kocha anaweza akawaambia badilisheni vitu.
Huyo bwana mchezaji wa Kenya namba 5 mgongoni.
Namba 5 huyo anaenda.
Anguka pale, anamwambia mimi najua mpira wa madoidoi. Namba 7 anapiga mpira mrefu pale. Hilo goli jingine hilo.
Fifu alipiga fifu hiyo.
Come on bro.
Amekataa kuingia lakini anakuambia bado. Hapa mimi naona kabla mapumziko kuna bao zingine mbili hapa kwa Mkenya.
Na lazima alikuwa amenyosha mpira, amenyosha bendera. Lazima amenyosha bendera, naona mpira bado unaendelea.
Amesema pengine amejenga kibanda kwa wenyewe.
Na Kenya naona wanajenga, wanaweka basi nyuma. Wakenya wanaweka basi nyuma, mpira unapigwa kwa mbele pale, namba 7 anaenda nao mpira pale, anauzuia goli. Kenya wanakuja kwa moto sana. Mmekula nini leo? Kenya, wachezaji wa Kenya mmewapikia chakula gani? Ugali na nini?
Ugali pale. Si unajua chakula cha Kenya.
Bwana.
Ugali nyama choma. Maharage ugali. Ugali nyama.
Maharage tena.
Sisi hatukuli ugali kwa maharage.
Unaonekana Wakenya wanakuja na moto.
Chakula cha Kenya ni ugali nyama choma.
Na sukuma wiki inatokea wapi?
Na sukuma wiki iko hapo kando, lazima sukuma iwe.
Sukuma iwe.
Sukuma wiki na sukuma hiyo wiki inaenda.
Haya bwana, wachezaji wa Kenya wako full sana. Anapigwa mpira mrefu pale, jamaa anaenda na mpira, goli nyingine kama akiuzuia. Wapi. Mpira unakuwa bado ni off, nini, free kick ile. Mimi inabidi niwachane kidogo nikanywe maji.
Anasema kanywe maji.
Akanywe maji.
Kwa muda wote huo.
Akanyonye maji.
Anasema kama hujalizoea hili basi utalipata pata. Haya. Wanaanza pale nyuma, mwanagana namba 11 mgongoni anapiga kumtafuta namba 7. Anaenda wapi namba 7? 1 2 3 kule mwana namba 11 Mkenya yuko makini tena kwa sana. Anampiga chobo inakubalika. Anakataa kata kata mwana Ghana unatoka nje na kwa kurusha kuelekeza lango la mwana Ghana. Aha.
Hatari, hatari, hatari.
Yule alikuwa anaitwa Mohamed, alikuwa anasema mwanambuzi meme kamlilia mwanawe kamwambia kwea kwea mlima wa mawe. Ha! Akwambia kama soka si madoido basi sijui wewe unangoja nini? Kama huja pia hujaeka madoido pale sijui unangoja nini? Anaangalia pale nyuma inakuwa ni kona kupiga kuelekeza lango la mwana Ghana. Kwa sasa Mkenya ana bao mbili, Mghana ana 0. Anapiga kona, anaanza ile ndogo inatoka nje tena kwa ni kona nyingine. Kwa faida ya Mkenya. Kenya naona hapa wamejiandaa kwa sasa. Kipindi cha kwanza bao 2 na Ghana hawajapata bao lolote hata la kuwavuta machozi. Sijui machozi yameanza kuwalenga lenga, ila tungoje wanasema
Kona hiyo.
Apiga kona pale refu pale juu anainua kata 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 mwana Ghana anasema wapi, anakataa namba 16 mgongoni, anasema potelea pote katikati ya uwanja pale, anakimbia nani, anaipata Mghana namba 3 mgongoni. Huyo ndio striker wao matata, yule wa kutafuta bao, lakini sijui kama mbio zake zitaweza kufika pale mbele. Haya, anakimbia wapi Mghana? Anakuja Ghana, Ghana 1 2, Ghana 3, wanakimbia sasa. Ghana amezidiwa maarifa na amezidiwa mbio, naenda pale anampata goalkeeper wa Kenya, anasema chakula changu hichi nipe. Jamani, sijui kwa sasa mtafutie goalkeeper wa Kenya gazeti angalau aendelee kusoma, manake sioni amekuja kufanya nini uwanjani. Haya, anakimbia pale,
Penalty.
ameambiwa nini? Penalty?
Hakuna kubisha pale. Penalty kabisa.
Penalty. Lakini ukiangalia pale kwa kifasaha, mbona ilikuwa hafifu kidogo.
Penalty nzuri sana. Hapana, sio hafifu. Alimgusa mguu kabisa.
Alimgusa mguu, lakini
Na asipomgusa alikuwa ameendelea. Alikuwa amempita, alikuwa amemzidi speed.
na pia walikuwa wawili. Walikuwa wawili wa Ghana na Mkenya alikuwa mmoja.
Kamzidi speed, sasa kamzidi speed ameingia kwenye box, mwachie.
Ndio. Haya, anakuwa wanapewa penalty.
Penalty kabisa.
Kuja kuipiga penalty ni nani?
Tunaona goli la tatu la Mkenya pale.
Anaangalia.
Kenya pale amekasirika, Mkenya amekasirika, Mjenzi amekasirika.
Amerudi nyuma, anamwambia arudi yeye nyuma ndani. Anapiga Mkenya pale bao la tatu safi.
Bao la tatu la Kenya.
Anapiga bao la tatu safi. Kwa sasa Ghana 0 Kenya bao 3. Wanasema lengo letu kuu ni kuingia pale kwenye kota finali, ni kuingia pale. Ila Mkenya anakujia leo anakuambia basi wameweka katikati, refa anasema nini, mchezo uanze usianze? Wanafanya mabadiliko, mwana Ghana anatoka namba 14 mgongoni, anakuja kuingia ili kuokoa pengine kuleta kuokoa jahazi, lakini wanasema siku yenyewe ni kufa miti yote uteleza. Kumbuke tuko pale kwa round of 16, ni ule unaitwa knockout stages. Ukipigwa na unaondoka. Nani anaondoka leo? Ni mwana Ghana ama ni mwana Kenya? Lakini ukiangalia kwa sasa dakika zimeendaenda, kipindi cha kwanza Kenya 3 Ghana 0. Na pia tunasema lazima mpira hautaisha mpaka kipenga cha mwisho. Chochote chaweza tendeka. Ghana wanaweza toka nyuma na wakafunga mabao 3 ila ama mabao 4 washinde, lakini Kenya atamruhusu. Namba 8 mgongoni anapiga wapi? Anakimbia pale 1 2 3, anapiga refu kumtafuta nani? Anakuja wapi? Mkenya anakataa. 1 2 3, namba 5 mgongoni anapiga pelekeza pale kumtafuta namba 30 mgongoni, anakimbia namba 20 yule, anapiga 1 2 chenga 3, anaambiwa hiyo hamna, anaambiwa hafifu, hakuna hapo penalty, ondoka na muendeleze. Wanakuja sasa wa Ghana, piga mbele refu kumtafuta nani? Ako pale nyuma amemakinika, namba 3 mgongoni, anakuambia yeye ndio yule, lakini amezidiwa maarifa. Anakimbia Ghana, Ghana sasa, Ghana anatafuta bao namba 10, tafuta wapi? Anazidiwa maarifa, wanakataa wa Kenya. Bado wamekuja Ghana, Kenya wamekataa, Kenya wametoka, wameondosha, wanakimbia sasa, namba 10 mgongoni, anaenda wapi? Kumtafuta nambari ya 7, amepata, amewahi. Chini, ameambiwa nini?
Penalty. Penalty.
Penalty.
Penalty pale.
Penalty.
Penalty nzuri sana. Penalty nzuri sana.
Aha. Penalty. Chini ya dakika 2 tu.
Jamani.
Chini ya dakika 2 wameshapata penalty. Penalty ya pili.
Kumbe Kenya wako poa.
Kenya. Kenya, Kenya, Kenya hatari. Kenya hatari.
Kenya wako vizuri sana.
Aha. Tena amemwambia arudi nyuma, namba 20 mgongoni.
Goli la nne pale.
Hapa pia tunatafuta ile golden boot. Sijui kwa sasa nitakuletea ile ratiba nikuambie ni nani ndio nani. Sijui mechi ya kwanza ilichezwa pale mwana Ivory Coast na Mganda, kulienda vipi?
Ivory Coast Mganda magoli 13-1.
Uganda ilipiga moja peke yake.
Le moja tu na ya penalty.
Haya, na wapea penalty, anarudi nyuma na 20 mgongoni.
Unaenda nje.
Kipenga bao.
Goal!
Anamwambia toa ndani peleka katikati.
Kwa sasa sijui sasa tunashabikia ama tunyamaze tu tuhesabu.
Goli la nne, goli la nne, la nne.
Hapo awali mwana Ivory Coast alimpiga alimlaza mwana Ghana mabao 13 umesema kwa 1.
13 kwa 1.
Na sasa hivi Kenya kwa kipindi ni cha kwanza, Kenya ameshafika mabao 4 ambapo mwana Ghana hajapata chochote. Kenya wanakuambia hakuna matata. Hakuna matata. Haya, anakimbia tena mwana Ghana. Katikati ya uwanja pale Ghana, namba 13 mgongoni, anapiga wapi? Anazidiwa maarifa, anakuja Kenya, namba 21 mgongoni, anapiga namba 10, angalie apige wapi? Anakuambia usiniangalie mimi ninaonekana vipi, wewe soma lebo. Nyuma inasema ni Kenya, alichezewa visivyo, lakini refa ama ukisema mwamuzi amesema mpira ucheze kwa faida ya mwana Kenya. Anakuja pale namba 5 mgongoni, anaangalia apige wapi, anapiga 1 2 3, namba 21 mgongoni, anaangalia anaenda wapi? Kumtafuta namba 20 mgongoni, anapiga 2, lakini amezidiwa maarifa. Captain Fantastic amesema mimi ni captain na sitaruhusu pale unidhalilishe. Aha. Ukipenda zaidi niite Queen of Sports. Pale kwenye social ni Facebook page utanifollow na mambo itakuwa sambamba. Pale TikTok ni Stacy Miruka. Ila kwa sasa mambo yapo sambamba tena kwa sana. Evelyn V Marshall amesema Kenya must win. Venus anasema vipi? Anasema yes, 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 thank you very much. Pale upande huo ni wa Facebook. Wanasikia waambiwe wafanye vipi? Apiga refu pale mbele, kichwa kinaita kwa mwana Kenya. Mwingine 10 mgongoni anaweka, wanakimbia pale. Namba 10 anaupata. Anapiga zile 1 2 3, alikuwa ameshikiliwa, refa amesema vipi? Lichezewa visivyo, mpira upigwa kuelekeza lango la mwana Ghana. Leo ndio leo, msemaye kesho mwongo. Na kama haujafika hapa sijui unangoja kufika wapi mwanzo. Sijui unataka kuambiwa nini kilifanyika na nani na kina nani hao walikifanya. Aha. Wanaenda kupiga. Aha. Hapa kuhesabu, unahesabu, unahesabu hadi unachoka. Ameambiwa peleka wapi pale katikati. Ni bao si bao?
Bao.
Ni bao si bao? Kwa sasa Kenya 5 Ghana 0. Oh my goodness. Tutahesabu ama umekuwa huu ni mpira wa vikapu ama huu ni mpira wa miguu? Oh. Aha. Wanapiga pale, wanaanza nyuma pale, mwana Ghana. Hapo saa zile mpaka hata unaishiwa tu. Sema hata moral inarudi chini sana. Unasema ucheze ama uendelee kuji Haya. Namba 3 mgongoni anapigia namba 10 pale. Namba 10 mgongoni anaangalia apige wapi, anacheza na goalkeeper amemwambia hapo nyuma hujapata kazi yoyote, wacha nikupe kazi. Haya, namba goalkeeper anampigia namba 4 mgongoni, amemwachia namba 5.
Hatari, hatari, hatari.
Kwa hii wing anapiga safi sana, anaenda kumpea namba 8.
Goli la tano.
Hakuna wakumakinika, yuko wapi, anatoka nje.
Bado goli 4.
5 5 5 kwa Mkenya.
5.
Ukitoka tu hivi kurudi unapata hesabu imeongezeka.
Come on.
Kama hutaki hesabu iongezeke, kaa hapa hapa.
Ina maana baadaye ile penalty nyingine imeingia.
Iliingia tu. Kwa hadi saa Wakenya hapa wamenyamaza tu, wamesema kawaida yetu.
Sasa hiyo ita
Mbona Mkenya ni kawaida, kawaida tu. Haya. Croydon Stadium kumewaka. Wanaanza pale nyuma. Angalia apige wapi, namba 13 Mghana. Ghana anapiga pale nyuma kumtafuta nambari ngapi? 7 mgongoni, kwenda kwa namba 15 mgongoni. Kumtafuta nini? Wameshindwa kumakinika, mpira umekuwa mwingi umetoka nje, unapigwa kuelekeza lango la Mkenya. Aha.
Hapo uwanjani kama hujafika umechelewa. Hapa nimesikia pale Faith ananiambia huu ni soko huru. Hapa ni soko huru. Yaani manake ukitaka vitumbua vipo, ukitaka kinywaji kipo, maji ya baridi pale, ice cream ipo, sijui mbona hujafika hapa. Anakuja Mkenya, angalia pale, asema hapana, mlikuwa mshajenga kibanda kwa wenyewe, bomoa Santa.
Offside, offside, offside. Asante sana Stacy, Queen of Sports. Kunywa maji kwanza, kunywa maji kwanza, kunywa maji kwanza. Kunywa maji kwanza upumzike kidogo. Na mimi nishikilie usukani kidogo kwa dakika 2-3 hivi. Kwamba ni magoli matano. Magoli 5 ya Mkenya kwa 0 upande wa Mghana. Mechi nzuri sana, mechi nzuri sana, mechi nzuri sana, mechi nzuri sana. Mechi nzuri sana. Goli 5 zimeingia haraka haraka mfululizo kabisa. Nakumbuka tuko kipindi cha kwanza. Piga chuma 5 zinaingia. Mpaka Mghana anaangalia juu kama mifuko ya shati. Goli zimeingia kabisa, zimeingia mfululizo goli 5.
Oh God, God, God now.
Anapiga vizuri sana kwenye box kule, goli ya 6 kwa hapana.
Ya sita.
Hapana, imekuwa ni corner kick. Imekuwa ni corner kick.
Ghana 0. Akwaba.
Imekuwa ni corner.
So there is this Ghanaian flag, right? And Kenya male. So Kenya is winning here quarter final, Tanzania 2025 semi-final, Ghana 2026. And
Piga korosi 2-3 kule, ingia kwenye box pale. Nambari 15 ya Ghana huyo anampatia namba 10. Namba 10 wa Ghana, rudisha nyuma kule, wataweza? Hapana, katereza kwenye mpira, hakuna faulo pale. Ingia vizuri kwenye box.
kuna
Ni kama tu watu wa Ghana wameshapoteza mwelekeo. Magoli mengine zaidi tu yatakuja tu.
wamechoka. Wameanza kuondoka.
Wamechoka tu.
Mbona wanaondoka tu?
Ni kama tu wanamuomba Mungu, Mungu mchezo utaisha lini?
Na hiyo ni half.
Piga kichwa sana. Inakuwa ni kona.
Ama katika ile kipindi cha pili Mghana asema yeye amesha salimu amri, ameondoka basi we.
Hapana, Nazaro piga shuti nzuri sana pale. Ya.
Hatutaki amri, tunataka mpira upigwe hadi kipenga cha mwisho ndio tujue nani ndio nani, mbabe ni nani.
Mpira umeenda nje. Hadi kipenga cha mwisho. Hiyo.
Ndio
Hiyo kweli kabisa, kweli. Asante sana Stacy, Queen of Sports. Malkia wa michezo. Queen of Sports, michezo yote tu ukitaka.
pale nyumbani Kisii wananiita hivyo.
Mghana anaenda kilo 200 kule hajiwezi. Unajua ukiwa na uzito wa kilo 200 inakuwa ni shida ukimbia na mpira.
Mbona unaanza kuwaonea wenzako?
Tukani watu, siko natukana watu tu.
Kwani mtu asile chakula chake vizuri?
Ila ni jamaa yule kakimbia, jamaa kakimbia.
Kuna mabaya. Mtu asile chakula.
Jamaa kakimbia utafikiri ni track ime nani, ime.
Wacha niangalie wewe una kilo ngapi hivi?
Mimi nina kilo 85. Sio kilo nyingi tu.
85.
Lakini kuna jamaa uwanjani ana kama kilo 150.
Alright.
Sasa huyo wakati mwingine inakuwa ni shida.
Sasa mbona yeye afanya mazoezi, wewe mwenyewe 85 huwezi kimbia? Yeye amekimbia 45 minutes right now.
Mimi najaribu nikiingia uwanjani naweza nikakimbia kumzidi yeye, usitanie. Kweli.
Basi tunaenda kusubstitute wewe.
Nikiingia uwanjani pale utaniona next year nitakuja.
Yeah. Mwanzo una support timu gani star kwa English Premier League?
Mimi Premier League, Arsenal.
Next season FC.
Arsenal ndo timu yangu kabisa.
Next season, next season, next season.
We Man U, we, sio next season.
Hiyo next season.
This season is for us.
Wani Manchester.
We ni Manchester United.
Wani Amorim website tunapiga.
We ni Man U, we ni Man U nimeona.
Wani tunapiga watu.
Mimi ni Arsenal. Mwaka huu tunachukua.
Mpira pale umetulia tu, ndio maana tunaendelea na uhondo hapa na pale, lakini na pia kuambia ama kuendelea kuambia
Ingia kwenye box vizuri sana kule. La, la, la.
wewe timu yako ni gani?
Goalkeeper kafanya kazi nzuri pale.
Daraja iliangushwa. Daraja mlipigwa hapa juzi na unajua hamna kiwanja, bado mna kodi. Chelsea.
Ndio ligi inaanza. Ndio ligi inaanza.
Manchester tushapiga Chelsea, tumepiga Liverpool. Tunapanga.
Taona.
Mmepiga Chelsea na Liverpool.
Bado mapema.
Ila sasa ilikuwa ni miaka mingapi imeisha?
Tunangoja hawa
Kama karne moja hivi.
Next.
Piga vizuri sana kwenye box kule. Goalkeeper ameshindwa.
Mwamuzi kupeana penalty amesema ngoja kidogo hapo, na nyinyi mnataka ikue aje?
Inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick.
Hai Peter. Asante sana. Mambo yapo sambamba tena kwa sana. Amesema wewe ndio unaonea watu. Yes. Gregory, hi. Eve, thank you very much. Tukitoka hapa tunaandamana moja kwa moja hadi TikTok na pia tuangalie nini ipo pale. Lakini kwa sasa kipindi ni cha kwanza. Kama hapa jamani, watu waende wameze glucose kidogo. Kipindi cha kwanza Kenya bao 5 Ghana 0.
Hatari sana kwenye box kule, anaingia namba 5 kule.
Anakuja namba 14 mgongoni, anapiga pale ni Mkenya. Huyu ni Ghana.
Ghana tunaenda.
Ghana anakimbia, nguvu wamepata nguvu hapa.
Ghana nambari 17 mgongoni pale.
Namba 5 mgongoni amekataa kata kata. Namba 20 anapiga pale kumtafuta goalkeeper wa Kenya.
Nambari 17 mgongoni.
Anamwambia Kenya pasi goalkeeper, wewe hapa nyuma wamekuacha sana, wacha nikupe kazi. Haya, anakwenda anapiga wapi? Angalie, anaangalia ile safu ya chini pale, anakimbia kutafuta bao. Kuangalia apige wapi? 1 2 3, natoka nje.
You want to face me or sorry?
Me. Amos sasa face me first. Why?
Ladies first.
They don't wanna watch.
Ladies first.
Put it in, don't landscape it. We are here. This is my co-commentator. Unaongea aje juu ya hii mechi? Peana maoni bana. Kenya? Haya, swali safi. Kati ya Kenya na Ghana nani ashinda?
Kenya.
Eh?
Kenya.
Kwa nini useme Kenya atashinda? 5-0 Kenya. Kenya is winning. 5-0. Ghana. Mwamuzi anaweka kipenga baina ya mdomo wake wa juu na chini na kupuliza na kusema tosha kwa sasa. Kipindi cha kwanza Kenya 5 Ghana 0. Hapa ni Croydon. Nakwambia kama hujafika, kumefurika furifuri, watu ni takriban 10,000 hivi, bila kuhesabu wamama wajawazito, manake hatujajua hesabu hapo mbele. Asante sana. Mimi ni Tracy Queen of Sports, ukipenda zaidi niite mama yao, ndio hashtag hiyo. Mimi ndio nasema na inafanyika.
Tunarudi kwenye kipindi cha pili kati ya Mkenya na Mghana. Ukikumbuka kwamba Mkenya ameshapachika misumari mitano.
Hiyo imeisha.
Misumari mitano kabisa imeshaingia, lakini Mghana
Kenya tunasema hiyo imeenda.
hiyo imeenda kabisa. Majenzi ndio tunasema ndio hiyo imeenda.
Ngoja, wewe ni Gen Z. Wacha nikumulike kwanza. Hebu njoo hapa mwana Gen Z. Wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z bana. Hey. Mimi ni Gen Z, miaka 25 mimi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Hey, mimi 25, usifikiri ni mchezo. Mimi Gen Z. Unaona bana? Sasa tunaenda kipindi cha pili. Je, Mghana atapata kitu? Mbona hata na watoto wanaingia uwanjani pale jamani? Wanasaidia Mghana au wanasaidia Mkenya?
Wameenda kusaidia Ghana.
Mtoto anasaidia Mkenya, anasaidia Mghana. Mambo ni hatari, mambo ni hatari. Tunarudi kwenye second half. Mimi ni yule yule Felix na niko pamoja na Stacy Queen, the queen, the queen of sports.
Waambie, waambie, waambie waelewe.
Queen of sports.
Ndio.
Ndio mwamuzi akasema tuanze na mchezo, twende tena. Twende tena tuangalie kama Mghana anaweza kafanya maajabu. Tunazo dakika 35 tu za kipindi cha pili.
Si 45.
Sio 45, ni 35 minutes.
Hii si FIFA.
FIFA inasema 45 minutes, lakini mkielewana, kama mmefanya maelewano mnaweza mkabadilisha tu. Lakini tukifika kwa quarter finals inakuwa ni 45 minutes.
Na pia
Anaenda tena Mghana kule kilo 200 kule, ameshindwa sana, ameshindwa. Kicheza mpira lazima uwe uko fiti, sio kilo 200.
wako FIFA. What was the score of South Sudan? South Sudan, they won 3-2. South Sudan, they won 3-2.
The 1 3 2.
But Uganda, they were mercilessly beaten 13-1. Oh, God.
Yeah. Piga
The Ghana boys over there are mixed breed. That's why they got beaten. The true Ghana team can't be beaten. No, they are enjoying.
hatari, hatari, hatari. Who is that person over there? Number 15. Kenyan number 15 in the box. What a nice cross header. Goalkeeper ameushika vizuri kabisa.
Sema ameunyaka.
Ameudaka vizuri kabisa.
Chakula chake hicho.
Na imekuwa ni bado goli 5 kwa Kenya na 0 kwa Ghana. Nani ataibuka mshindi? Je, Mghana atafanya maajabu au tusubiri?
Sijui nikwambie 1 2 3 hapa. Nikupigie pale. Sijui hapa ni kwenye TikTok watu wanaendelea na comment. Naomba umulike, ushike hivi tu. Umulike uwanjani nikikupa dakika 5 hapa za huu uhondo. Anapiga katikati pale, huyu ni Mkenya. Anakuja namba 8 mgongoni. Angalia wapi, anampa pale namba 5, anapiga namba 7, anakwenda namba 7, anasema hapa, anapiga chenga 1 2 3, anamwambia njoo, lakini anamgawia namba 5 mgongoni, anampigia tena namba 7. Hatari kuelekeza lango la Ghana, hatari tena, wanakata kata kata wana Ghana, anaangalia apige wapi tena, anapiga pale nyuma, kichwa kinaita Mkenya, anapiga tena kuletee, apige wapi, anakuja namba 5 mgongoni, huyu anapiga kata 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 bado. Piga wapi? Wamekataa Ghana, wamesema hata kama ni vile mumetuonea si mapema hivyo. Leo ndio leo, sema kesho Mungu. Anapiga hatari kuelekea lango la Kenya. Wapi? Ameshindwa kumakinika tena, ametoa nje.
Kwa nimekwambia kilo 200.
Ukiangalia pale mwenye ako pale kwa kutafuta bao ya Wakenya, yani ya Mghana, amekula kashiba miraba mine kabisa, amekula kashiba. Nikafikiria pengine hapa nyuma analinda, kumbe yeye ndiye mtafutaji. Haya, katikati ya uwanja 15 mgongoni, Mkenya huyo anapiga pale refu kumtafuta nambari 7. Anapiga wapi? Anakuja nambari 7, chenga 1 2 3 pale, kataa ingine tena, bao, gol!
Oh.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji,
Kenya 6
wamekwambia, wakaambiwa Ghana tafadhali tusifungwe tena.
Ghana 0.
Kenya wakawa wale wenye wasikii lolote, wasikii la madini wala la mteka maji msikitini. Wakamwambia Ghana, hapa tunakupachika tu, tunakupa tukisonga, tunakupa tukisonga. Lakini mbona mechi tamu, lakini si tamu. Najua utamu wa mechi ni kufunga ni kufunge.
Kabisa.
Funga ni kufunge.
Funga ni kufunge, lakini
Uliangalia ile mechi ya Malawi na South Sudan?
niliangalia
Wakifunga hawa, hawa wanafunga.
ilikuwa ni mali.
Wakifunga hawa ilikuwa nzuri zaidi, ambayo ilisha kwa 3-2. Wanakwenda wanapiga wapi? Hiyo inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza lango la Ghana. 15 mgongoni sasa ni Mkenya. Amepiga pale dread zake kichwani safi. Kenya amekuvalia jezi nyekundu ina michirizi meupe. Soksi ni nyekundu na kiatu ni chaguo lako. Lakini Mghana amekupigia hapa jezi nyeusi yenye michirizi pale ya inaitwaje? Inaitwaje yellow? Inaitwaje yellow?
Njano.
Njano, rangi ya njano ile ukikosea referee kama anakupa onyo anakupa ile kadi hiyo ya njano. Haya, wamekuvalia soksi nyeusi na kiatu ni kupenda kwako wewe mwenyewe. Uvalie nyekundu, nyeusi, nyeupe basi kwa raha zako.
Mpira umetoka
Mpira umetoka nje unakuwa ni kona. Wanapata kona.
kona ya Mkenya.
Wakenya hapa kwa sasa wanao mabao 6.
Bao 6 kwa nunge,
6 kwa nunge kwa 0. Anasema Kenya 6, Ghana yai kubwa la kuku.
6 kwa sahani.
Haya, ala poteza. Mbona wanawadhalilisha jamani? Wanawavua nguo mbele ya kila mtu. Wanawadhalilisha. Kwa mbali namuona Cherop. Sijui yuaelekea wapi. Hapa anakuambia hapa mambo ndio yapo. Ukoko ndio kwanza umealika maua. Ila
How many people are watching?
waambie waingie wengi, waingie wengi.
Mpira ni wa kurudishwa uwanjani.
Waambie waingie sana tena zaidi. Mtu wa redio. Umetulia tu? Mpira umetulia tu? Mpira uwanjani umetulia?
Hatari sana kwenye lango kule.
Tuko poa. Tuko salama.
Mchezo ndo unaendelea. Mkenya anaenda pale nambari 11. Kapanda na timu pale, piga korosi 1 2 3, kampatia namba 16, namba 16, namba 8. Namba 8 pande wa kulia kule, piga shuti nzuri sana kwenye piga kichwa, lakini imekuwa ndefu ikamshinda nguvu. Mpira ukawa umetoka nje. Kwa hiyo itakuwa ni goal kick.
Uko next nifanye interview.
Itakuwa ni goal kick.
Nichukue nikupige. Hii mpira umetulia bana. Sijui wewe sasa Kenya na Ghana. Kwa sasa nani anashinda?
Kenya na Ghana. Kila kitu kinawezekana, maajabu yanawezekana tu.
Ndio nimekwambia Kings of Comeback hapa Ghana.
Ghana anaweza akafanya maajabu hapa, anapiga goli 5, 6, 7.
Apige 7. Ashinde 7-6.
Anashinda mchezo. Hatari, hatari, hatari. Ni mimi Felix na Stacy, Queen of Sports. Tunawaletea moja kwa moja mchezo kati ya Ghana na Kenya.
Asante. Asante Felix. Anapiga pale namba 11, Mkenya anapiga, angalia piga wapi, namba 15 mgongoni, anapigia namba 20, anaenda kutafuta bao tena la 7 sasa. Wanapiga wa Kenya 1 2 3, anapiga chenga na kata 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 mwana Ghana. Tena anakuja Kenya, angalia apige wapi, Ghana wanakataa. Pale nyuma wamemakinika sasa. Sijui ndio wamerudi kufanya pale ulinzi, lakini Kenya anakimbia, mpira unakuwa mwingi, wanauachilia utoke nje. Refa anasema, linesman anasema upige kuelekeza lango la Ghana. Akuja pale nyuma, piga wapi, namba 7 mgongoni. Anakuja namba 5. La, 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 kata kata kata, goalkeeper yupo makini anasema chakula changu hichi. Aha.
Piga refu. Angepiga safi, angefunga bao safi kutoka hapa. Aha. Kwa sasa chana na watu nimulike. Watu wanamekosa. Yeah. Sijui nimekuja hapa, wamefika chache, but thank you very much. Nakuja Night, thank you very much. Just follow the host na tap tap the screen ndio tu wapigie hiyo. Pale mpira bado umetulia tuli, hauna haraka zake, hawana haraka sana. Hawa wa Ghana wanaenda kurusha, wanarusha kwa haraka tena sana wa Kenya. Watafuta bao la saba, anapiga pale refu, kata kata kata, kipa na nyaka anasema chakula chake hicho. Wanapiga makofi wa Ghana. Hapa nyuma yangu naona wanashabikia wanasema angalau tupate hata moja ya machozi. Kwa sasa mwana Ghana hajapata hata ile ya kumtoa machozi, hata ile ya kumvuta machozi hajapata, lakini sijui kutakuwa vipi. Hapa ni uwanjani wa Croydon. Kwa sasa hii ni AFCON ile ya South Australia. Uwanjani ni Kenya bao 6 akiwa mwana Ghana 0. Tukikuletea moja kwa moja na kuhakikisha mambo yapo sambamba. Sijui wewe hapo ulipo unasema nini, mambo vipi? Good job, Kiswahili kitukuze. Asante sana. Anakuangalia ama anakuangazia akupigie 1 2 3, angazie akupigie wapi? Sijui nataka maoni ya Wakenya waniambie wanashinda ama hawashindi. Kiangalia hapa Kenya sijui unaitwa the village girl.
Village girl mwenyewe hapa. Tukiona hapa Kenya tunashinda kabisa.
Aha.
Watu wengi, they are saying like we are so weak.
Aha.
When I'm passing around, they are saying we are playing a weak team. We are not weak.
Okay.
This is our year. We're gonna win and we're gonna do something better. Watch us.
All right. Asante sana village girl.
Thank you.
Kenya wamesema Kenya inakuletea uhondo kamili. Santa anapiga pale refu pale mbele kumtafuta, naambia ulikuwa umejenga kibanda kwa wenyewe, tafadhali bomoa, manake hapo hatutaruhusu. Santa sana. Ni dakika zile, ni kipindi cha pili kwa sasa. Kenya bao 6, mwa Ghana ni 0. Hapo sijui hapo kutakuwa vipi. Anapiga pale refu, anakata kata kata, anaenda lakini amemchezea visivyo. Amemchezea visivyo. Namba ndio amechezea visivyo.
Mulika uwanjani.
Ukiangalia pale ambapo mwamuzi amesema ikabu hiyo ipigwe kuelekeza lango la Ghana. Anakuja nambari 12 mgongoni, anaangalia apige wapi, anaenda namba 20 mgongoni, anapiga 1 2 3, anamwachia namba 15. Anapiga 1 2 3, 11 mgongoni. Angalia pige wapi, hiyo ni Kenya. Amekuvalia jezi nyekundu yenye michirizi meupe. Socks ni nyekundu, viatu kwa kupenda kwako. Anapiga pale refu, anakuja wapi?
Goli la saba. La saba.
Anapiga wapi? 1 2 3, kata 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 pale nyuma mwana Ghana anasema hapa leo hampiti, ngoja kidogo tumebakinika. Tena wanakuja hatari kuelekeza lango la Ghana, anaangalia apige wapi? La. Akataa, hakuna mwenye anaunganisha tena, anapiga kata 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 mwana Ghana pale nyuma tena kataa.
Piga goli la saba
Wanakuja namba 8 mgongoni, anazozoa pale, la kata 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 Ghana pale nyuma, wamekuwekea kibasi pale, ukimuuliza profile logo
bwana. Nimesema la saba
namba 6 mgongoni anakuandalia, anakupakulia, anakutafunia, anakuambia meza. Tamu. Kenya 7 Ghana 0. Sijui kama ulikuwa umekuja hapa unatarajia nini?
What a game, what a game, what a game, what a game.
Sijui kwa sasa unataka nini? Hapa sasa sijui kama bado wana Akoaba bado wapo ndani ama walishaondoka.
Kenya goli 7, ndo mara ya kwanza kabisa Kenya kufunga goli 7.
Location hapa tupo stadium ya Croydon, ambapo tunakuletea mechi hapa ni Adelaide City, ni South Australia. So tuko Croydon, hapo ndio tunakuletea matangazo moja kwa moja.
Mara ya kwanza kabisa Kenya kufunga goli 7 kwenye michuano hii.
Kenya michuano yao ya kwanza ilishinda 5.
Kenya ilishinda 5 kweli.
Ilishinda bao 5, ilifunga bao 5 ama bao ngapi? Ndio. Sasa hivi tukiangalia Kenya ni timu kubwa.
Kumbe Kenya mwaka huu wamejipanga. Burundi wawe makini sana. Burundi wawe makini.
Ndio.
Inavyoonekana ni kwamba Kenya wamejipanga mno. Wakenya tu wamekuja wengi. Naona pale kameramana anatuonesha Wakenya wamekuja wengi tu. Wanaangalia mchezo huu.
Na pia umeona hatuna madoido. Yaani sisi si uchawi jamani, ni mazoea. Si uchawi, ni mazoea. Yaani hata bao zikiingia sisi hatuna haja, hatuna mambo mingi. Wanakuja tena pale kutafuta bao la 8, la la la, baba wakataa.
Kona.
Yo. Angalia pige wapi, unakuwa mwingi, wanasema unatoka nje. Aha. Moja kwa pale nyuma wanaanza Ghana kipiga refu, apige wapi? Mguu unaitika vizuri mwana Kenya anaangalia apige wapi? Kwa mbingu umetoka nje kurusha kuelekeza lango la Kenya, lakini Wakenya wamemakinika. 11 mgongoni, anaangalia apige wapi, anampigia vizuri, umetoka nje. Anaambiwa nini? Anarusha kwa haraka tena kumpakulia namba 8 mgongoni. Namba 8 anapigia namba 5. Namba 5 apige pale refu kumtafuta namba 9 mgongoni. Anakwenda, hao ni Wakenya kutafuta bao la 8. Hatari kuelekeza lango la Ghana, wamekataa wa Ghana, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza lango la Ghana. Kwa sasa Ghana bao ngapi? 7. Tumekupigia high 7 sasa, tumechoka kuhesabia. Kenya tumekupigia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili zote, siku zote za wiki Kenya imemaliza. Ghana bado haijapata angalau ya kuwatoa machozi. Santa anaenda pale nyuma 11 anapiga hatari, wapi?
Sana kule ingia kwenye namba 15.
Akataa. Anakuja tena tayari kuelekeza lango la Ghana. Anakuja tena, ndio hiyo tena, bado hawajachoka.
Moja pale.
Ghana wanakataa kata kata, wanasema aondosha hapo. Wamesema hapa hatutaweza, hatutataka maziara. Sijui nawe Fel, upige zako 2 3 ndio tutaangalia nikimeza tonge la maji. Tuone
Asante sana Stacy, Queen of Sports. Na asante sana kuungana nasi leo. Oh, goli la 7 la 8 ile. Goli la 8.
Kenya, mbona hivi?
Unbelievable.
Mbona hivi Kenya?
Unbelievable.
Unasema ni unbelievable. Na ukiangalia Uganda walipigwa ngapi?
Uganda walipigwa 13. Wanapigwa 13-1 Uganda na Ivory Coast.
Wamefunga 8, 8 bora.
Ila sisi Burundi timu zote zimeogopa kucheza na sisi, zimekimbia. Zinatimua mbio. Sierra Leone inasema hapana, siwezi nikacheza na Burundi. Unaona? Nani mwingine kakimbia Burundi? Nigeria wiki ilikuwa ni last week. Na yeye kaogopa, anasema siwezi nikacheza na Burundi, nitaaibika. Na sasa Nigeria,
Pia Nigeria. Na leo ni Sierra Leone.
Sierra Leone ndo wameogopa.
Basi tupatane na Kenya uone kama tutaogopa.
Kenya ndio tunaitaka sasa. Kenya ije tuone goli 7, goli 8 hivi. Zimo 8. Zimeingia goli 8.
8.
Unbelievable. Anaenda nani yule pale? Nani yule pale namba 9 mgongoni, kapiga korosi 2 3 nje ya boksi. Tunaingia kwenye boksi kule, namba 9 kaingia kwenye boksi. Nenda polepole tu. Yaani Kenya ametulia. Ametulia yani hana muda wa ku stress.
Tuna haraka. Piga basi, piga 9 kwa sasa ndio ushinde Kenya.
9 itakuwa imezidi ba. Itakuwa inazingua.
Piga korosi nzuri sana. Mpira umetoka nje.
So ni location ni Croydon Stadium, Croydon Stadium, Adelaide.
Croydon Polonia Club.
Croydon Club hiyo.
Anampasia nani? Anapiga kwa goalkeeper, goalkeeper rudisha kwa namba 6. Namba 6 tunapanda kidogo. Tunapandisha timu kidogo pale katikati uwanjani in the midfield namba 5 piga korosi 1 2 3. Tunapanda, amepatia mpira mzuri sana. Piga goli zuri sana. Mambo ameshindikana. Jamani, Mkenya anaona mwaka huu amejipanga kabisa. Free kick. Free kick nje ya box.
Kamata hapa.
Inakuwa ni free kick nzuri sana nje ya box.
Kenya. Kenya is winning. Hi cousin. Sasa
Hii ni African Cup of Nations. Mimi naitwa Felix, niko pamoja na Stacy, Queen of Sports.
mimi ndio mama yao, mimi nakwambia anasema na ina happen.
Ina maana pale kuna mtu kafanyiwa mazambi pale nje ya box.
Hi guys. Hi cousins.
Itakuwa ni free kick nzuri sana ya Mkenya.
Nakupandisha. Tuko uko wapi wewe nakupandisha?
Magoli ni goli 8-0.
Uko wapi?
Mkenya kapiga goli 8.
Kabisa, asante.
Unbelievable.
Sauti imekata. Sijui hapa leo maji ya matunda, hebu tap tap screen.
Unbelievable.
Sauti imeenda.
Hii ni African Cup of Nations. Tunaona pale kuna mtu kapata majeruhi pale. Wanamshughulikia.
Wanamuita pale muuguzi daktari kumpa ganga ganga za mganga ambazo zitamwacha kwenye matumaini kidogo, angalau apige pumzi hadi kipenga kipulizwe dakika ya mwisho. Lakini kwa sasa kama ndo unajiunga nasi, Kenya ni 8, tumefika 8, Kenya 8, Ghana 0.
8 8 8 kwa 0.
Mpira uko sehemu inaitwa Croydon hapa Adelaide, South Australia, Australia.
Kabisa kabisa.
Continent ni Australia.
Kabisa imekuwa ni injury break, injury break pale. Tunasubiria mwamuzi atasema nini kifanyike pale. Anapima mita 6-7 hivi ili wajenge ukuta, kwa sababu inakuwa free kick. Free kick ya Kenya wakitafuta goli la 9. Jamani, goli 9 itakuwa inasumbua, itakuwa inasumbua mno.
Are you gonna have this Friday? Yeah. It looks really nice, huh?
Goli 9 itakuwa ni usumbufu, itakuwa ni usumbufu.
Kwani Uganda ni wasi wamepigwa 13, mbona kwa Kenya itakuwa ni upungufu?
Kwanza Uganda wanakuwa hawaji kwenye mashindano haya.
Ndio mara ya kwanza.
Uganda wanakuja mara moja, wanakosa miaka 3, miaka 4 hawaji.
Yaliyojiri Tanzania ni kwamba Mama Samia ameshinda kura.
Mama Samia kashashinda tayari, wameshatangaza tu.
Ya wametangaza.
Japokuwa kuna maandamano, yeye kashinda tu. Piga vizuri sana free kick ile pale.
Kwani amekuwa goalkeeper? Goalkeeper ni wangapi?
Ameokoa na kichwa, ameokoa na kichwa tu.
Goalkeeper ni wangapi wako pale kwa Ghana?
Sio kila mtu ni golikipa, ila tukifuatilia sheria ni vizuri. Amepiga na kichwa, hajapiga na mkono.
Ndio.
Kwa hiyo inaitwa ni clearance.
Yaani kama hangekuwa pale, hiyo ingekuwa bao.
Ilikuwa bao la 9 hiyo.
Ndio.
Piga vizuri sana upande wa kushoto, nambari 11 mgongoni. Nani huyo? Anaingia vizuri sana. Piga korosi 2 3, namba 5, nambari 10 na ngapi? Namba 20 kule kwenye boksi. Fundisha kandanda pale, ingia kwenye boksi pale. Nambari 5 pale kapoteza mpira. Wagana tu ni kama tu anasema tupige kimpira tu kidogo kidogo ili mpira uishe, kwa sababu mchezo tu ni kama game over.
No.
Game over.
Baba Ibrahim because the opponent.
Wanaingia kwenye boksi pale, piga vizuri sana. Anapiga kichwa golikipa kaokoa pale. Goli 8, goli 8, goli 8, goli 8.
Hi everyone here in Adelaide. Where are you guys? South Australia. We are in Croydon.
Goli 8.
My Sauti is not there. So yeah. Sauti, I'll keep it for tomorrow.
Namba 15 pale.
Kenya is playing
Mwamuzi anasema hakuna shida, hakuna chochote tu. 11 mgongoni. Amefanyiwa mazambi pale. Inakuwa ni free kick kwa upande wa Kenya. Free kick kwa upande wa nani? Upande wa Mkenya.
Where is this?
Mkenya amepata free kick, namba 9 mgongoni pale. Mpira umetoka nje.
Where is this? Ah, this is in Croydon Stadium.
Mpira umetoka nje, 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 nje.
Croydon. Nilikuwa nafikiria nasema mpira umekwisha. Mpira hujakwisha.
Mpira bado haujakwisha, bado tunaendelea, ila
Wapi Harambee?
zimebaki dakika 2-3 hivi.
Hii ni Harambee Stars.
Harambee Stars.
The Harambee nane.
Yaani ndio mara ya kwanza in the history Harambee Stars kufunga magoli kama hayo. Umeshasikia? Harambee Stars kufunga magoli 8, magoli 8.
Oh, acha kujidharau. Kenya timu kubwa wewe. Can we see the game? Yes, you can see the game.
Harambee Stars ya Australia inaenda kutafuta goli la 9 pale.
Sasa unanikumbuka
Corner kick.
Can we see the game? Ndio hiyo.
Inakuwa ni corner kick.
Soccer fan boy, ndio hiyo game. Can we see the game? Ndio hiyo basi. Haya, ukiniita Palma.
Imekuwa ni corner kick, corner kick.
Ai, ukiniita Palma. Kiama Franklin Omicho.
Imekuwa ni goal kick.
Frank, hujawahi acha Kiama atulie.
Mambo yanabadilika, inakuwa ni goal kick.
Kwa Mwaire
Namba 15 kule uwanjani, ingia kule. Anampasia golikipa mpira ule pale.
5.
Golikipa anampasia nani? Nambari 4 mgongoni kule. Piga korosi 1 2 3, chenga la mwili pale.
It is 7 7.
Anaenda upande wa kulia kule, upande wa kulia nani yule pale, anapanda vizuri. Piga pasi nzuri sana kwa nambari 20 mgongoni, nambari 20 winga machachari pale.
Follow the host na pia mtap tap the screen. Hata hatujafika 1000.
Anapoteza mpira pale, anaenda tena nambari 20, ingia kwenye boxi. Anapana cross nzuri sana lakini imeshindikana.
Tap tap the
What a game, what a game.
na follow the host. Thank you.
What a game. Piga vizuri, shuti nzuri sana pale. Golikipa ameokoa jahazi pale. Golikipa kaokoa jahazi kule, nambari 7 mgongoni. Tunaingia kwenye box kule. Piga mpira kule, nambari 9 mgongoni pale, tunapanda kwenye box, ingia, piga korosi la mwili kule. Anapanda vizuri sana. Wameokoa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hakuna goli, hakuna goli.
Sasa amfuate
Mpira umeokolewa kutoka kwenye goli pale.
eh.
Piga vizuri sana kule.
Alafu kateleza.
Mgana yuko hoi, Mgana yuko hoi, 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 hoi.
Melala. Dog.
Nambari 14 mgongoni tunapanda.
Hi guys. Follow the host please and like the live.
Namba 9 kule tunaingia kule.
Thank you very much.
Nambari ngapi kule?
La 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 la.
Nambari 11 akachukua mpira.
Kenya 8, Kenya 8 or 9.
8.
Kenya 8, Ghana 0.
Ina maana Kenya tunafundisha mpira pale, tunafundisha mpira pale. Kenya tunafundisha mpira pale. Mgana ameokoa kidogo, anajiamini kidogo, piga korosi kwenye box kule.
Location is Croydon, Adelaide. Okay, yeah, Croydon Club.
Yeah.
Croydon, Croydon, Kenya 8, Ghana 0.
Kenya 8 Ghana 0. Mechi nzuri sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuona Kenya wakipiga magoli kama hayo. Harambee Stars. Mara ya kwanza kabisa Harambee Stars kupiga magoli 8. Goli 8 nyavuni. Kutikisa nyavu mara 8 Harambee Stars.
Hi, Taf, hi, Joe, hi, Icon, hi, everyone.
Yeah, hiyo mara ya kwanza tu kwenye history. Kwenye historia piga mpira nje kule.
Hebu kuja utangaze.
Mpira umeenda nje.
Kuja. Unajua kuwa mtangazaji ni kama kuwa mtu wa kuvuta sigara pale.
Mpira umeenda nje. Machi inakaribia kuisha.
Unapata kuwa mtangazaji wa soka ni kama kuvuta sigara, unapata kiu, unapea
Machi inakaribia kuisha. Mwamuzi anaangalia kwenye saa mara mbili mara tatu.
tumalizie dakika hizo zimebaki.
Hapo unajua kwamba tuko kwenye dakika za lala salama. Mtanange huyu ni mzuri sana.
Ah, Phoebe Hojera Konjera.
Piga vizuri pale. Namba 10 na ngapi huko? Namba 10 mgongoni huyo anaenda. Piga pasi nzuri sana machachari pale kwa namba 5. Namba 5 anajiamini, piga korosi 1 2 3 pale. Poteza mpira. Poteza mpira, poteza mpira pale.
Naweza.
Mpaka wanafikiri jamani, huu mpira utaisha kweli? Au ni Wagana? Mgana yuko anasema jamani, mpira utaisha.
Nani huyo tena anaweka mpira ndani, anarusha mpira ndani.
What is the score for South Sudan game?
Namba 15 hapana.
South Sudan 1-4-3 against Malawi.
Na Mgana kesho hatacheza.
Inakuwa hiyo ndani throw in.
What's this? Ghana anaenda nyumbani kwa sababu hii ni knockout stages.
Bado.
Hii ni round of
Hii ni group stage.
group stage bado.
Knockout inakuwa Friday.
All right.
Friday ndio tunaanza knockout stage. Unapigwa, unatoka, unapigwa tena, unaondoka.
Friday tuna chani wamulikie watu nini? Hapa ni soko huru.
Friday ukipigwa unaondoka. Magoli ni 8.
Uko umetulia kwako unajiona uko TikTok. Una
Imekuwa free kick pale, imekuwa free kick. Hii ni African Cup of Nations.
what is yeah, welcome.
African Cup of Nations uko pamoja na mimi Felix pamoja na Stacy Queen of Sports, tukiwaletea moja kwa moja mechi hii kali.
Pamoja na mashabiki wote. Pamoja na mashabiki.
Anapiga vizuri sana kule kwenye box. Golikipa akachukua ule mpira vizuri sana. Mchezo unaendelea. Nani yule pale Mkenya nambari ngapi? Anapiga kwa namba 7 kwenye box.
Nambari 7 Mkenya huyo, nambari 7 striker wa Kenya.
Tunaingia kule kwenye box namba 5 anapiga gol!
Dakika ngapi?
Gol! Goli la 9, goli la 9, goli la 9 la Kenya hilo.
Inaonekana kila mchezaji kila mchezaji kwa bao lake, lazima waondoke uwanjani, wana mpira, wana bao kila mtu, hata na kipa leo unaona atafunga.
Zimebaki ngapi? 9. Ziko 9. 10, 3.
Ziko 9.
Zimebaki 3.
Hapana, mpira unaisha.
Iwe 11.
Mpira unaisha.
Kila mtu apewe yake yake.
Mpira unaisha.
Kenya 9, Ghana 0. Oh God, what is this?
Mpira unaisha. Mpira unakaribia kuisha.
Hi Ibrahim, hi.
Dakika chache tu.
Hebu munipe nini? Muni kesho tunakuja hapa live and you guys will up.
Nani yule pale? Mgana anatafuta goli la kufuta machozi lakini halipatikani. Goli 9-0 jamani. Jamani, huwezi kuamini jamani, jamani, jamani. Mkenya Harambee Stars afunge goli 9 kweli kama yuko kwenye mazoezi?
So Ivory Coast ilifunga 13, haikuwa kwenye mazoezi.
Kama yuko kwa training kabisa. Ah, jamani, Cote d'Ivoire amefunga 13 lakini amefunga Mganda.
Mganda kwani hajui?
Mganda kwa hii michezo hana lolote kabisa.
Unajua pale nyumbani. Pale nyumbani Mganda ako sawa.
Kwa hii michezo Mganda hana lolote. Ehe. Tunaenda wapi kule? Inakuwa ni kona au mpira ni wa kurushwa na mikono, sio kona. Mgana anarusha mpira uwanjani kwa mkono. Huyo ni nani? Ni Mgana. Mgana anarusha vizuri sana ule mpira.
Ningeenda kuweka utaona.
Nani yule pale? Nambari ngapi mgongoni? Nambari 7 mgongoni huyo hapo, anapiga vizuri sana kule, nambari 11.
Ningeenda kuweka sura yangu angeniambia nifanye Inawashtua.
La,
Yeah, dress.
imekuwa ni offside, imekuwa ni offside, offside.
Mejenga kibanda kwa wenyewe, bomoa bomoa.
Inavyoonekana tu ni kama Mkenya bado ana njaa.
Acha niwatafutie watu.
Bado Mkenya ana njaa kufunga magoli mengi. Ila zimekuwa ni goli 9.
Tafutie watu
Na tukimaliza mchezo huu tunawaletea mchezo mzuri sana kati ya Liberia na Congo DRC.
Tuko soko huru. Aye, sitakuwa.
Utakuwa mtanange mzuri sana. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi bana? Wewe utakuta kuwepo.
Kwa nimeenda kulala.
Usilale mapema.
Oh, nini ndo next? Congo versus Liberia.
Liberia DRC. Mchezo mzuri sana. Piga vizuri sana kule.
Kwa nimeenda kulala.
Piga pasi machachari pale. Mpira umetoka nje. Tunarusha mpira uwanjani, Mgana anapiga mpira uwanjani kule. Nani yuko pale? Amemsukuma pana. Amemsukuma, ile ingekuwa ni faulo. Ingekuwa ni faulo, kamsukuma kabisa vizuri sana, kamsukuma kabisa vizuri sana.
Interview tunaenda. Interview unaenda kuwafanyia wapi?
Nani yule pale? Nambari ngapi yule pale? Tunapiga ndefu sana upande wa kulia, goli la 10, goli la 10 linakuja kule. Ameokoa jahazi.
Nitaenda nikienda. Mimi na yeye tutaenda pia. Tukienda
Nambari ngapi mgongoni? Nani yule pale?
ndio tutaenda tufanye interview. Si utakuwa hapa bado.
Nambari 15 ingia, goli la 10 linakuja kule. Piga vizuri sana. Mpira amezuia, golikipa anauchukua vizuri sana. Mpira umeisha.
Mpira unaisha.
Game over, game over, game over, game over.
Imeisha 9.
Game over. Asante sana Stacy. Asante kuungana nasi. Na mimi naitwa Felix. Stacy, Kenya mmefunga.
Polisi Tshisekedi kutoka wapi?
Kenya. Kenya ni timu kubwa. Kenya vile nilikuambia sisi hatubembelezi ila shindi wetu tu.
Asante sana, tutaonana tena kesho kwa mechi zaidi.
Timu Kenya oye, asante sana Magi.
Bado game zinaendelea.